Hili ni gari la Nathaniel Bundi, mkazi wa Eastleigh, aliyekuwa akienda nyumbani kuliegesha baada ya kupata taarifa kuhusu hali ya taharuki iliyosababishwa na maandamano katikati mwa jiji. Ghafla alikumbana na umati eneo la Second Avenue na mara moja alijaribu kuhepa.
Nilipojaribu kutoroka ndio waligonga gari na mawe. Alafu wakarudi nishika wakang'oa ile vitu waliweza kung'oa kwa gari.
Nathan alipokonywa funguo za gari lake na wahuni hao, na katika makabiliano hayo alitoroka kuokoa maisha yake. Kisha aliwatazama kwa mbali wakibomoa sehemu moja ya gari baada ya nyingine.
Hata polisi wakija walipata wao wakiwa ndani ya gari.
Mita chache kutoka tulipokuwa tunazungumza na Nathan, lori hili lilikuwa linapita. Baada ya kutaka kujua kulikoni, dereva ananieleza kuwa anaenda kituo cha polisi kuandikisha taarifa, kwani licha ya kutaka kujitengenezea gari bila kuhusisha polisi, kioo hakikupatikana. Ili aendelee na biashara, atalazimika kuwa na barua kutoka kwa polisi inayoeleza kilichotukia hadi wiki ijayo kioo alichoagiza kitakapopatikana.
Maandamano si shida, lakini waizi ndio wengi kuliko waandamanaji.
Karibu na kituo cha kubeba abiria cha Railways, barabara ya Haile Selassie, kulikuwa na ushahidi wa uharibifu uliofanyika wakati wa maandamano. Kilichosalia kwa sasa ni mawe yaliyokusanywa na maafisa wa kaunti ya Nairobi ili kufungua barabara kwa matumizi. Hali ni ile ile kwenye barabara ya Tom Mboya, baadhi ya vyuma kung'olewa na bango linaloeleza jina la barabara hii haijulikani alionekana nalo alikolipeleka.
We cannot afford situations like what we saw yesterday.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ameapa kuhakikisha kuwa wote walionaswa kwenye video na picha wakisababisha uharibifu wa mali wamekabiliwa kisheria.
Those caught doing that, because we cannot say that it's acceptable. It is not right. It is not right.
Vilevile ameeleza kuwa maandamano yalisababishia hasara kaunti ya Nairobi.
We collected less than half of our revenue, 30.3 million. Daily we were supposed to be hitting 70, 70 to 80. If that happens weekly, we cannot sustain.
Eneo la Tasia, tayari maafisa wa polisi wanawazuilia watu watano wanaoshukiwa kuwa miongoni mwa waandamanaji waliovamia duka linalofahamika kama Mhindi Mweusi na kuiba mali ya takriban milioni 15. Duka hilo lilivamiwa saa 12 jioni. Wezi hao walijaribu kuharibu kamera za CCTV kabla ya kuiba nguo, vyakula na vifaa vya kielektroniki.
It should be a warning that breaking into any building, any infrastructure is a crime known as felony that attracts life imprisonment.
Kufikia sasa, viongozi wa Azimio wamejitenga na uharibifu na wizi uliofanyika wakati wa maandamano.
The goons are owned and hired by the government through their party UDA. The moment you see people saying, because the other side has given a notice for demonstration, we have a counter demonstration. That's euphemism that we will meet you with goons.
Uharibifu wa mali haikuwa ni mojawapo ya malengo ya maandamano haya, japo yalifanyika. Wanabiashara, serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa ikikadiria hasara ya mamilioni. Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga alisema hili litafanyika kila Jumatatu. Swali nyeti ni je, litaendelea hadi lini? Nikiripotia K24 toka jijini Nairobi ni David Kagina.